Ai, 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 ai. Wakuu, nimekuja kwenu kuleta malalamiko yangu. Kijana wenu nateseka sana, nahitaji kuwa na nguvu za ziada, kuwa na nguvu za kutosha za kupambana na hiki kijini kimekuja kuleta dharau katika himaya ya Bakari Para. Wakuu, nahitaji kuwa na nguvu za kutosha za kupambana na hiki kijini kichafu kabisa, na nitakishinda wakuu. Ai, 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 ai.
Ah, mtoto Peti, Peti kama Peti. Pete kama pete huyo. AK Marines. Leo nina kibunda ninanata leo. Tantaka na hela nishalipwa na mkongo tena. Na hela yangu taslimu keshi. Umeona mama? Kwa leo twende tukaenjoy nini viwanja nini unaenda kuruka nini si unajua?
Ngoja kwanza nikuulize ba mdogo. Hivi mkongwe hiyo nyumba kanunua wapi?
Ah. Mkongo sikanunua nyumba hapa kati hapa kwa naniliu. Kwa Mabakari Ndomba hapo kwa mbibi ukipandisha tu ule kichochoro ukipandisha ukishusha tu ule mjongo mkali. Wenye rangi kama ya kijivu hivi fulani hivi. Umeka kipeke yake. Special for mkongwe.
Ah, pale kwenye nyumba mpya bondeni.
Ewa, huo mama watoto. Ndo aliponunua mkongwe. Na kasharudi yupo pale. Kashanilipa hela yangu, nimeenda nimemlipa. Nachi tumemalizana sasa hivi niko mwepesi burudani natamba tu yani. Sina madeni.
Sasa ba mdogo, asante kwa taarifa. Maana hii taarifa nilikuwa naitafuta muda mrefu ila nilikuwa sijui naanzia wapi naishia wapi. Kwa kuwa umekuja umenipa taarifa kamili, mimi nadhani mimi na wewe tutamalizana wakati mwingine.
Asa Pete, kwa mchongo wa kutoka vipi sasa huo?
Tutaonana.
Ah, asa tutaona si ndio tushaonana sasa tumalizane wewe. Ah. Eno na wengine bwana utasema kama amekula ulogo, ugoro. Anchanganya. Sura yenyewe baya. Tatoka tu mwenyewe nitaenda kunywa tu bia mbili tatu tu hamna shida.
Mkongwe kaamua kajua kutuheshimisha mkongwe.
Ah, sana.
Samundo. Bila shaka wewe ndo Karinyo.
Ah ah. Ukatujuaje? Na wewe ni nani?
Mimi hapa rafiki yake na mkongwe. Nimeambia nikiwapata nyinyi nitakuwa nimempata yeye.
Hamna shida. Sisi wenyewe tunaenda huko kwa mkongwe. Tuongozane basi.
Tuondoke maana tuna haraka kweli.
Tiki tiki tiki, watu wamelipa, wasiolipa.
Mambo shoga yangu.
Poa udugu, vipi?
Sasa shoga yangu, mimi nimekuja na habari mpya. Yaani hapa unavyoniona nimepafahamu kwa mkongwe.
We.
Kwa hiyo nimekufuata mguu wako mguu wangu mpaka nyumbani kwake unisindikize.
We. Hey. Mambo yangu kabisa hayo.
Shoga ana mjengo mzuri.
Huku huku.
Tupite huku maana hii ndio njia ya mkato.
Karibuni wanangu. Boke.
Niambie.
Karibu.
Asante, nishakaribia.
Karibuni.
Karibu sana Boke.
Asante. Kwa hapa ndo kwako.
Yanazungumzika, njoo tuzungumze.
Wewe, yule si Janeti yule?
Na unamjua?
Shoga, yule ndo dada ambaye nikwambia nimesha naye mwanaume akataka kunipiga.
Sasa shoga yangu yule tunacheza naye mchezo na ananidai shilingi 300,000. Alicheza mchezo majina 4. Nikampa hiyo 700,000, bado ananidai 300,000. Hapa mwali tuondoke. Tarudi siku nyingine. Huyu si yupo mkongwe? Si kwake hapa. Ndio kwake kabisa.
Ndo hapa kwake, ndo mjengo wake huu.
Tuondoke mwali wangu.
Haya, twende. Hivi alichokisema mganga ni kweli au ndo mimi sijamuelewa? Lakini amesema kwamba mkongwe yuko na jini. Jini mwenyewe ndo Janeti au? Ndio maana mimi nilimwambia Nachi kabisa masuala ya waganga mimi siwaamini, yani siwaamini kabisa. Haya, ona ndo nini hii sasa? Lakini yule Janeti mume wake si Waidoni. Sasa na kwa mkongwe huko anafuata nini? Huku ni kuzibiana riziki kabisa. Ila kwa sasa sitaki kujua. Haijalishi ni jini, haijalishi sio jini. Nitapambana na Janeti, nitakula sahani naye moja. Yaani siwezi kukata tamaa. Sisi mkongwe ana hela yule. Itabidi nimpambanie.
Sasa nadhani umeifurahia hii nyumba yako mpya, si ndivyo?
Sana yani.
Lakini cha kukusisitiza ndani ya nyumba, sitaki uasherati, sitaki unywaji wa pombe, sitaki uvutaji wa sigara wala bangi. Nazungumza hivyo kwa ajili yao wenzako, lakini pia hata kwako wewe. Sitaki ufanye kitu cha kunikwaza mimi. Usije ukasubutu ukafanya kitu cha kuniumiza. Nadhani tumeelewana.
Latifa, mimi nimekuelewa sana. Alafu tambua mimi ni mtu mzima. Ninachokifanya nakijua. Siwezi kufanya kitu ambacho kesho na kesho kutwa kitakuja kukuumiza. Yaani kwa msaada ambao umenipatia, siwezi kufanya kitu ambacho kitakuwa shukrani yangu kwako ni mbovu. Nakuahidi.
Usijisikie vibaya kwa hicho nilichokizungumza, kwa sababu kuna watu wengine wakipata utajiri kama huu, tabia zinabadilika, mienendo inabadilika. Sitaki kutarajia hicho kitu kwako.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Furahi mchuchi.
Kila nikitafakari kuhusu Aboi, naona kabisa kuna kitu hakipo sawa.
Ah ah.
Abuyo. Vipi?
Safi, we Janeti.
Mwanangu badiliki. Yaani nimekuona vile nasema mbona kama namjua huyu? Mbona kama mwanangu mwenyewe vipi?
Safi Janeti, za siku na wewe.
Imewezekanaje akatajirika ghafla hivi? Bila shaka kuna kitu ambacho kinaendelea nyuma ya pazia.
Hapa bwana, jirani yangu toka alivyoondoka jana na rafiki zake sijamuona tena. Na isitoshe kwamba marafiki zake pia wamekuja kumgongea, lakini hajatokea na wala kuwaitikia. Hata mimi nikapata wasiwasi, nikaamua niende nikamgongee, lakini pia mimi sijapata majibu. Kwa hiyo sijui ni kitu gani kinachoendelea.
Ni lazima niufuatilie ili niweze kujua kitu gani kinachoendelea. Ndiyo. Hili ni jambo sahihi kabisa kufanya.
Sasa ndugu zangu, hapa kuna taarifa moja inabidi tuambiane ili tuishi kwenye mifumo sasa. Latifa kuna maagizo amenipa niwaambie.
Ujumbe ambao ameniambia niwafikishie ni kwamba hataki ufanyike uzinzi wala uasherati wa aina yoyote katika hii nyumba. Ikiwa na maana pombe wala kuingiza ingiza wanawake bila sababu za msingi kwenye hii nyumba.
Sasa ndugu yangu, kwa staili yetu tutaishije bila wanawake? Kutukataza sisi tusilete wanawake humu ndani amekosea sana, kwa sababu sisi ni watoto wa kiume, tutakaje bila wanawake?
Kitu ambacho labda na mimi hujanielewa, haukatazwi kuwa na mwanamke wako mmoja. Naelewa sasa ndo vizuri. Ukiwa na mtu wako mmoja haukatazwi, ila ukianza kubadilisha sasa wanawake kama nguo, huo ndo unaitwa uzinzi sasa. Sijui umeelewa vizuri? Na ukishaanza kutuletea habari za kunywa pombe hapa ndani, ndugu yangu, kitakachoendelea kutokea mimi nakuwa nimejivua kwa sababu nimeshawaambia.
Ah, kumbe hivyo.
Mimi mkongwe nimekuelewa kwenye hiyo mada yako uliyozungumzia. Cha kwanza tukija kwenye swala la bangi na pombe. Na mtoa hofu kabisa. Ila tukija kwenye mada ya mwanamke hapo kubadilisha badilisha, hapo tutaangalia baadaye. Anasemaje Kalindi?
Ah, kweli. Alafu mwanzo mimi nilikuelewa vibaya. Basi mimi nikajua yani hataki kabisa mwanamke ndani. Nikasema sisi watoto wa kiume tutaishi vipi? Mbona wewe unatoka na yeye? Ah, sisi hivyo ndugu yangu, hiyo imeisha. Kama mmoja, haya na noma, mimi nikajua ni ndio hiyo imeisha, hataki mwanamke mwingine yote humu ndani. Kama hivyo ndugu yangu haina shida.
Basi sawa. Nadhani tumeelewana kwa sababu kitu nawaamini ndugu zangu, kitu ambacho napenda kuwa na nyinyi ndugu zangu, kitu ambacho najivunia sana kuwa na marafiki kama nyinyi. Kwanza huwa tunafanya kitu ambacho kinaendana. Cha pili tunaelewana. Na kwa kujivunia hilo ndo maana nikaamua sasa nisiwaache kwa hatua yoyote ndugu zangu. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuweni huru, kuweni na amani, hapa ni kwetu. Yaani msiweke ile kwa mkongwe, hapana, ni kwetu. Basi sawa, mimi saizi hapa naona niwaache mimi nipumzishe hiki kichwa aisee. Nadhani tutaonana muda mwingine, nadhani itakuwa baadaye sasa. Si ndio? Kuna shida?
Hamna shida.
Msosi si upo?
Usomsose mkongwe sina uhakika. Wa jamaa fukufuku.
Ah, chakula nimekimalizia mimi huyu.
Sasa nimerudi,
Nimekuja na tiba yako.
nakwambia nataka nikuoneshe kazi wewe kijini.
Ngoja, nataka nijue uko wapi.
Ai, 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 ai.
Safi sana, umejileta mwenyewe, si ndio?
Sasa nasema nakwenda kukupoteza kabisa katika himaya hii, nakwenda kukuondoa kabisa.
Hiyo ndo dawa ya mtoto mjeuri. Sasa utakoma
Shenzi wewe.
Yaani wanawake wengine bwana utasema kama amekula urogo, ugoro. Anchanganya. Haina shida.
Tiki tiki tiki, watu wamelipa, wasiolipa hawapati tiki.
Uzinzi eh. Kitu ameniambia kwamba niwafikishie, kitu amenifikishia.
Ameniambia niwafikishie ni kwamba hataki uzinzi katika hii nyumba, uasherati hivyo. Ujumbe ambao ameniambia niwafikishie ni kwamba hataki ufanyike uzinzi wala uasherati wa aina yoyote katika hii nyumba.